Ubalozi wa Marekani una nia ya dhati, understand, ya dhati ya kufanya kazi kwa karibu wa Watanzania ili kuboresha upatikanaji wa elimu na afya. Hakikisha kwamba wasichana sio tu wanapata taulo za kike zenye ubora wa hali ya juu na bei nafuu. It was very, very important for me that bei nafuu, this affordable price, because if it's too expensive, we have the same problem all over again. So, it's a challenge. And ever since I found out this problem exists, I've been talking to everybody. I still talk. I was talking to somebody yesterday, whether you are political leaders or educators, and many at the beginning, they cringe. They don't want to hear. But if I explain step by step, let's do something. This cannot continue. Tanzania is nchi maarufu kwa ukarimu, maarufu kwa amani. Ukarimu. Where is the ukarimu when it comes to your own girls? So let's apply your good tradition to all the children. Watoto wote wa Tanzania. So challenges often create opportunities. I think we have a huge challenge, but it creates many opportunities for all of us. Do something about it. And this is just very small step the United States government and the Sauti ya Binti are taking together. I want all of you to join us, encourage us. If it works out well, we'll go to other areas. We go to Tanga, Dodoma, Arusha, so that eventually all the girls in Tanzania don't have to worry about, particularly hususan, the unyanyapaa. Sisi sote tuna wajibu kupambana na unyanyapaa kwa sababu unyanyapaa kwa sababu ya hedhi. So mara nyingi changamoto huleta fursa, na leo tunazindua uwezekano mpya wa kuvutia kwamba wanawake hawa wa Kitanzania wakiwa na ujuzi wao wa kipekee na shauku na kuboresha maisha ya wasichana wanaweza kuleta tofauti Tanzania. So please join us and to bring and try to make a small difference in Tanzania.